Karibu katika episode ya 5, tunasonga mbele pale tulipokuwa tumekomea katika episode ya 4. Ni mara baada ya kumshuhudia Mwamba akiwa anamweleza bidada kwamba anatamani kumpata mwanamke ambaye atampenda yeye kama alivyo na si pesa zake. Lakini bidada Hisan alieleza kwamba kila kibaya alichokipitia katika maisha yake yamesababishwa tu na mwanamke mmoja tu ambaye aliingilia maisha yake na ndiye aliweza kupelekea mpaka kifo cha mume wake. Mwamba akamfariji na kumwambia kwamba yatapita tu. Lakini bidada Hisan hakutaja jina la bidada Yui kwamba ndiye aliyetumika kwenda kuharibu maisha yake mazima. Japokuwa Mwamba alikuwa amemuuliza huyu mwanamke ni nani ambaye ana roho mbaya kiasi cha kuingilia ndoa yako mpaka kusababishia kifo cha mume wako. Na Mwamba kama shukrani alikuwa amempatia bidada zawadi ya gari moja kali sana kwa kusema kwamba umesababisha mwanangu angalau ameweza kuadvance katika masomo yake mpaka ameanza kupata 100 ya 100, basi nakupatia zawadi ya gari. Lakini bidada Hisan alikataa. Sasa huku nyumbani bidada Yui huku kukagua ile pete ambayo Mwamba alikuwa amempatia, anaiangalia we, anaipigia mahesabu, ni kama kuna mawazo fulani yanamjia katika akili yake. Akawa anamtumia Mwamba message, lakini jamaa ajibu message zake. Yani ni kama Mwamba hivi kuna namna fulani hivi mawazo yameanza kumuingia sana kuhusiana na bidada Hisan. Na kitendo cha bidada Yui kuto kupokelewa simu zake na kupotezewa sana na Mwamba kilimkasirisha sana. Basi leo alikuja akiwa amenuna sana, akaleta ile pete akamkabidhi Mwamba akasema, umenikabidhi pete lakini naona unanyanyasa. Kama ulinipa pete kama malipo ya wewe kulala na mimi katika usiku ule, basi nikwambie kwamba sihitaji malipo ya aina yoyote ile, itoshe tu kusema kwamba tulilala pamoja basi. Kama ulikuwa unipendi basi unipendi tu. Na bidada akajikuta anaongea peke yake. Mwisho wa siku akaanza kusema, au unahisi kwamba mimi nimekupenda wewe kwa sababu ya pesa zako? Mimi nimekupenda wewe kama wewe, lakini wewe naona kama vile unanipotezea sana, labda unahisi kwa sababu mimi nakupenda kwa sababu ya pesa zako, kitu ambacho sio kweli. Sasa wakati bidada anaongea muda wote Mwamba alikuwa anatabasamu tu. Bidada akaanza kujisemesha, najuta kabisa kudeti na wewe, hufai kabisa kudeti na mtu yeyote yule. Yaani unacheka wakati mimi naongea mambo ya msingi. Bidada akajifanya hataki kabisa habari za Mwamba kuanzia sasa hivi. Mwamba akamsikiliza bidada, akaona kama vile bidada anaongea kweli. Sasa bidada wakati anaondoka, Mwamba akawa amesimama akamshika mkono na akamchukua pale moja kwa moja akaelekea katika eneo fulani hivi kwenda kupata waini. Ni kama ameanza kuingia kingi. Na bidada akaanza kusema, najua umenileta hapa ndio nijipatie waini, lakini mimi sitaki kabisa mahusiano na wewe, nataka tu tuwe marafiki. Mwamba akasema poa, kama unataka tuwe marafiki haina shida. Lakini mbaya zaidi, katika dakika hizo hizo mwanamama Hisan naye alikuwa anaingia hapa ndani akiwa ameambatana na mtoto wa Mwamba. Aisee, hii kitu bidada alipoweza kuona ilimuumiza ndani ya moyo wake vibaya sana. Na kumbe mtoto wa Mwamba alikuwa anataka kwenda kumtembelea mama yake mzazi ili lengo aweze kumuonesha matokeo yake namna gani ameweza kupata vizuri. Bwana mdogo alifika mpaka katika nyumba ambayo mama yake anaishi, akakaa pale kwa muda mrefu, kwani mama yake alikuwa yuko busy, lakini hakutaka kumsumbua hata kidogo. Alisubiri kwa masaa zaidi ya masaa. Asa mtaalamu ya Njuu alipopata taarifa ya kwamba eti mtoto wake alielekea katika nyumba ya mama yake na amemsubiri mama yake nje ya nyumba kwa muda mrefu, basi akamwalika bidada Hisan na kumwambia kwamba naomba ukanichukulie mwanangu nje ya nyumba ya mke wangu. Kwa hiyo alipokuwa ametoka kule, ndio moja kwa moja akawa anakuja katika eneo hili hapa baada ya kutoka kuchukuliwa katika ile nyumba ambayo mama yake alikuwepo. Sasa bidada Yui alipomuona tu Hisan yuko hapa ndani, kwanza akamvuta nje akamtoa kwa hasira sana. Basi hapo ndani walifokeana vibaya mno, yani ugomvi ulikuwa umefika mbali sana. Alafu bidada Yui akasema, kwa kuwa umeanza kuingilia maisha yangu basi nitakuonyesha. Ugomvi haukuishia usiku huo huo, moja kwa moja mpaka siku ya kesho. Bidada Yui akamtembelea bidada Hisan mpaka nyumbani kwake mbele ya mtoto wake, ugomvi ukawa umeanza mwingine, na akatangaza kwamba ameshapanga nyumba hiyo na kuanzia kesho anahitaji wawili hawa waweze kuhama. Kwa hiyo mwanamama ni kwamba amejiingiza katika msaala mzito kweli kweli, kwani siku ya kesho anatakiwa kuhama katika nyumba hii, kwani bidada anadai kwamba ameshalipia kodi ya kila kitu, na alikuwa anatetemesha matusi mbele ya mama na mtoto, hali iliyomsababisha mama Hisan kujiona kwamba da ni mnyonge mno mbele ya mtoto wake anatukanwa. Hasa tayari ameshafukuzwa katika nyumba aliyokuwa anaishi na hana makazi ya kuelekea popote pale. Sasa Mwamba aliposikia habari ya kwamba bidada amefukuzwa alipokuwa anaishi, na ukumbuke kwamba bidada ni rafiki yake kidogo, basi akamfanyia mpango wa nyumba nyingine na akamlipia kodi kama yote. Hasa bidada Yui alipopata taarifa kwamba bidada Hisan anaishi vizuri tu kwenye nyumba nyingine na amepangishiwa, akaona kwamba ina maana jana nilipokuwa nimemtimua ni nani aliyeweza kumsaidia, yaani akapata hasira za ajabu mno. Lakini kesho yake tena mtoto wa Mwamba katika matokeo yanayokuja tena mbele, mtoto wake alikuwa amepasua 100 ya 100. Aisee, kitu ikamfurahisha sana mzee, ambapo alitamani kuwatoa out, yani huyu mwalimu pamoja na mtoto wake. Na kwa sababu bidada Hisan pia na mtoto wake wa kike, basi wakawa wameambatana tu kama ya kifamilia hivi. Mtoto wa bidada Hisan akaanza kumuita mtoto wa mtajiri pale kaka. Basi namna ambavyo alikuwa Wanaitana, ilikuwa ni jambo la furaha sana. Na baada ya kumaliza kujipatia msosi, basi moja kwa moja akaingia katika shughuli za uvuvi. Sasa wakati wanaendelea kuvua, kwa bahati mbaya mtoto wa mtajiri akawa ameumia kidogo katika mkono wake. Bidada Hisan akamuwahi na kuanza kumtibia. Sasa mtajiri anayefahamika kama Yanju, kila akitazama namna ambavyo bidada Hisan anajali mtoto wake, basi akawa anajisikia vizuri sana, na ghafla tu kuna kama hisia fulani zikaanza kuibuka ndani ya moyo wake. Na Mwamba hakuona mwanaye akiwa katika hali hiyo ya furaha karibia kwa muda mrefu sana kutoka alipokuwa ameachana na mke wake. Kwa mara ya kwanza anaona mtoto wake akiwa yuko na furaha tena, akajikuta anashindwa kujizuia kabisa, akawa anamfuata bidada. Hasa baada ya kuburudika sana katika maeneo hayo ya bahari, na moja kwa moja akawa anarejea nyumbani. Sasa Mwamba akarudia tena kutoa ile zawadi ya gari ambayo alikuwa amempatiaga mwanamama mwanzoni kabisa, lakini mwanamama akawa amekataa. Lakini sasa hivi kwa sababu binti yake wa kike yupo, akawa analazimisha, akasema mama ipokee hiyo gari. Basi kishingo upande hivyo hivyo mama mtu akawa ameipokea ile zawadi ya gari na kuweza kuondoka. Sasa mtoto wa Mwamba akawa anasema natamani sana ningekuwa na mama kama huyo Aisan, ni mama mzuri sana. Sasa mishale ya usiku, yule rafiki mtu ambaye kila wakati anakuaga upande wa bidada Haisan, kumbuka hata yeye mwenyewe anampenda sana Haisan. Sasa alikuwa anashuhudia kuna picha ambazo zinaonyesha wawili wale walikuwa wakitabasamu wakifurahia katika maeneo ya bahari, akaanza kuhisi wivu. Na ukumbuke kwamba mama yake wa kambo ndio yule mama ambaye anamiliki kile kikundi cha Rex na ana pesa vibaya mno. Sasa akawa anamtembelea mwanaye, anakuta mwanaye ana mawazo sana. Na baada ya muda kidogo, baada ya kuongea ongea na mama yake, mama yake akasema nitakuwa tayari kushirikiana na wewe, ikiwezekana hata kukukutanisha na huyo bidada Haisan kama kweli unampenda. Na ni kweli kabisa, mama bila hata kupoteza muda anakwenda kuwakutanisha watu ambao tayari wanajuana na wanasaidiana katika maisha. Lakini wakati wanaendelea kukutana hapa, pia akamkutanisha yule mtajiri pamoja na bidada Minja. Lakini mwanamama Hisan hakutaka kabisa kuendelea kuyafumbia macho mambo haya. Leo akaamua kuitoa pete moja ya siri sana, akaionyesha mbele ya watu wote, akasema hii pete mwanamama Yui amewahi kuimiliki, lakini alimiliki kutokea katika mikono ya mume wangu. Na kama alivyokuwa ameahidi ya kwamba atakuja kuyaumbua maovu yote ya bidada Yui, basi akaanza kuflow moja baada ya jingine. Sasa kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa anafahamu mkasa mzima wa mahusiano kati ya bidada Yui pamoja na mume wa bidada Hisan. Mwamba na yeye akakazia kwa kusema kwamba huyo mwanamke anapenda pesa, hajali kitu chochote kile kuhusiana na ndoa ya mwenzake. Na huyu Mwamba kumbe ndo alikuwa rafiki wa karibu zaidi wa yule Mwamba ambaye alikuwa ni mume wake na bidada Hisan. Sasa akasema, yani wewe ndio umeweza kusababisha jamaa wangu akaweza hadi kupoteza maisha kwa sababu yako bidada Yui. Na ile bidada anataka kubisha tu, alimpa bonge la mbata bidada pale pale akawa ametulia. Bidada akaendelea kuambiwa kwamba yeye ndio sababu ya kila kitu na huyu bidada hajabadilika mpaka sasa, yuko vile vile. Mzee baba ili kuonesha kwamba anatoa hukumu ya haki akawa ameplay sauti zote zinazoonyesha matukio ya zamani, namna ambavyo bidada alikuwa anamshawishi mume wa mwenzake. Bidada kugundua kwamba ukweli wake wote unawekwa wazi, alipiga makelele sana akianza kusema kwa nini hamnitakii mema nyie? Dakika hizo hizo polisi hawakutaka kabisa kupoteza muda, kwa sababu bidada ni kama amewahi kumuingiza mtu hasara na alisababisha wizi fulani uweze kufanyika. Kwa hiyo moja kwa moja na yeye wakaja wakamchukua. Bilionea ya Njuu yale aliyokuwa ameyasikia hakuona sababu tena ya kuendelea kuficha hisia zake kwa bidada Hisan. Basi moja kwa moja akaenda akamvisha koti akiwa anamwambia kwamba anampenda. Na mzee baba hakutaka haya mambo yaendelee kuwa siri hata kidogo. Moja kwa moja akasema kuanzia kesho atatangaza rasmi juu ya ndoa yake yeye pamoja na bidada Haisan. Na mpaka kufikia hapo ndo tunakuwa mwisho kabisa wa kitamthilia chetu hichi ambacho kilikuwa kinahusu maisha fulani hivi ya ndoa. Hasa bwana, tunakwenda kurudi katika tamthilia moja mpya nzuri sana. Tamthilia hii bana imeturudisha tena katika masuala ya mizimu. Kama unavyojua Wakorea wakicheza movie ya mizimu inakuaje kwaje. Sasa hili bana ni balaa na nusu. Lakini wakati unaisubiria ni muhimu ukasikiliza juu ya fursa hii muhimu sana kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuanza maisha ya YouTube. Hebu sikiliza hii. Hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza chaneli za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza chaneli kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku 2 tu kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua chaneli ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani, kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka, imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa.
Kaburini.
Shitu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku mbili inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. We bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa channel na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, patia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.